Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau na mwenyekiti wa Taasisi ya Muungano wa Viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria ALMA, Mheshimiwa Umaro Sissoco Embalo anataraji kuanza kufanya ziara ya siku tatu kuanzia tarehe 21 hadi 23 hapa nchini. Akizungumzia ujio wa ziara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Dr. Samuel Shelukindo amesema ziara hiyo ina lengo la kukuza na kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia uliopo baina ya Tanzania na Guinea Bissau pamoja na kuibua maeneo ya kushirikiana hususan katika zao la korosho ambalo ndio zao kuu la kiuchumi la nchi hiyo.
Huo sasa napenda kuwapa taarifa kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau ambaye pia ni mwenyekiti wa Taasisi ya Muungano wa Viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria inaitwa ALMA. Mheshimiwa Rais Umaro Sissoco Embalo. Ziara hiyo itafanyika nchini kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu 2024. Lengo la ziara, ndugu wanahabari, kama zilivyo ziara nyingine, ziara hii pia inalenga kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi ya Guinea Bissau. Lakini vile vile ziara hii itaweza kuibua maeneo ya ushirikiano katika sekta mbalimbali za kimkakati ikiwemo ushirikiano katika uzalishaji wa zao la korosho. Nchi hii ni nchi ambayo inategemea sana zao la korosho, lakini vile vile itasaidia kukuza ushirikiano katika mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kudhibiti ugonjwa wa malaria, kwa sababu kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa taasisi hiyo ya ALMA ambayo sekretariati yake iko hapa nchini. Kadhalika, kupitia ziara hii Tanzania na Guinea zimedhamiria kuimarisha na kuinua kiwango cha ufanyaji biashara na uwekezaji hususan kupitia eneo huru la biashara barani Afrika. Kama mnavyojua, AfCFTA ni eneo huru la Afrika ambalo nchi yetu imesign na kuridhia na vile vile nchi ya Guinea. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa vile vile kwa wafanya biashara wetu, kwa sababu kama mnavyojua kutumia framework hii soko limefunguka. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza vile vile kujua ni bidhaa gani ambazo wafanyabiashara wetu wanaweza wakaziuza katika hiyo nchi ya Guinea. Mheshimiwa Rais Umaro Sissoco Embalo na ujumbe wake watategemewa kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kesho tarehe 21 na watapokelewa na waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa January Yusuf Makamba. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais Embalo atapokelewa rasmi Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 22 Juni na mwenyeji wake ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya mapokezi hayo, viongozi hao watakuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye watashiriki katika mazungumzo rasmi kuhusu uhusiano kati ya Tanzania na Guinea na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea masuala muhimu yaliyojiri katika mazungumzo baina yao hao viongozi wetu wawili. Aidha, Mheshimiwa Rais Embalo na ujumbe wake atatembelea miundombinu ya reli ya kisasa katika kituo cha station jijini Dar es Salaam. Vile vile atatembelea mamlaka ya eneo huru la uwekezaji kwa mauzo nje, yani EPZA, na taasisi ya muungano wa viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria. Kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa taasisi hii ambayo inaitwa ALMA, ambayo sekretariati yake iko hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ziara hii kama nilivyosema ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali ili kuinufaisha nchi kiuchumi, ikiwa ni vile vile utekelezaji madhubuti kabisa wa diplomasia yetu ya uchumi kwa vitendo. Ndugu wanahabari, kama zilivyo ziara nyingine, ziara hii pia inalenga kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia Na ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi ya Guinea Bissau. Lakini vile vile ziara hii itaweza kuibua maeneo ya ushirikiano katika sekta mbalimbali za kimkakati ikiwemo ushirikiano katika uzalishaji wa zao la korosho. Nchi hii ni nchi ambayo inategemea sana zao la korosho, lakini vile itasaidia kukuza ushirikiano katika mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kudhibiti ugonjwa wa malaria, kwa sababu kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa taasisi hiyo ya ALMA ambayo sekretariati yake iko hapa nchini. Kadhalika kupitia ziara hii Tanzania na Guinea zimedhamiria kuimarisha na kuinua kiwango cha ufanyaji biashara na uwekezaji hususan kupitia eneo huru la biashara barani Afrika. Kama mnavyojua, AfCFTA ni eneo huru la Afrika ambalo nchi yetu imesign na kuridhia na vile vile nchi ya Guinea. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa vile vile kwa wafanya biashara wetu, kwa sababu kama mnavyojua kutumia framework hii soko limefunguka. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza vile vile kujua ni bidhaa gani ambazo wafanyabiashara wetu wanaweza wakaziuza katika hiyo nchi ya Guinea.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.